Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelee katika kipindi chetu cha 16 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi. Na Halima alipokuwa anarejea sasa kwa watu wa Badia, akaanza kurejea kwake Halima kwa watu wake wa Bani Saadi kule. Yani kule kurejea kwake Halima kukuwa kama kule kwenda kwake tofauti. Kwenda kwake ilikuwa na njaa nini nini, shida zimetawala, lakini kurejea kwake zimeanza neema, hali zikaanza kubadilika. Yule punda wao ambaye alikuwa hawezi kutembea akawa na uwezo wa kuwapita mpaka wale wengine, mpaka wale wanawake ambao wanafuatana nao, wale wanawake wengine wanyonyeshaji wengine ambao walikuwa wakifuatana msafara, wakawa wanashangaa huyu punda vipi tena? Na Halima yani wale wanawake wakamwambia Halima, yabnata Abi Dhuaib, ewe mtoto wa Abi Dhuaib, waihaka intadhirina, tunakuomba hebu tusubiri sisi. Alaysat hadhihi atanak, je, huyo siye yule punda wako jike, allati ambaye kunti kharajat alaiha, ulikuwa umetoka naye wewe, sio huyo toka naye? Faqalat Halima akamwambia, bala, ndiye huyo, wallahi na kuapeni kwa Mungu, innaha lahia, ndo huyo huyo, sijambadilisha mie. Wala wanawake wakasema, wallahi inna laha sha'nan, sasa hivi amekuwa na sha'n, amekuwa na hadhi, amekuwa na cheo yani. Sasa wakawa wanapita ule msafara, vile vipando vikawa vinapita ambavyo vimebarikiwa, ambavyo ni vipando viwili ambavyo ni yule punda na ngamia wa Halima, ambavyo vilikuwa vinabeba Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia ya Halima binti Saadia. Basi fastaqarra fi badiyati Bani Saad, walipofika katika yani mtaani ule badia, yani kule ushambani kwa mabedui kule Bani Saad, walipofika kule maeneo ya Bani Saad wakatulia na wakachukua kule katika kile yani walipofika kule kwenye ile jabali, yani sehemu ya Bani Saad, katika mtaa wa Bani Saad, akawa Halima sasa anapata baraka na raha anapata, na ikawa kule kumchukua Mtume swalla sallam, ikawa ndio wanashangaa Bani Saad, mbona huyu sasa hivi anapata baraka na alikuwa maskini nini, hali yake ilikuwa mbaya. Yeye na mume wake sasa hivi wamekuwa kidogo wana cheo cheo, yani wanapata raha raha, yani maisha yao mazuri. Walikuwa basi wale ng'ombe wa Halima walikuwa wakitoka wakienda zao kuwindwa, yani kwenda kuchungwa, wakirudi wale ng'ombe wanarudi wamekuwa wameshiba. Nani mbuzi wale wakirudi, mbuzi wa Halima kuchungwa kule, wakirudi wanarudi wameshiba, wakawa wanakunywa wale kina Halima wanakunywa maziwa kutoka kwa wale mbuzi wao, na alikuwa wakitoa maziwa kutoka kwa mbuzi wao, pia wakipata kuyauza wanapata pesa. Na wale mbuzi wao, mbuzi wa watu wengine, wale wanawake wengine na familia nyingine, ilikuwa wakirudi hawatoi hata katra, hata tonye, yani hata kitu kidogo cha maziwa walikuwa hawatoi. Mpaka yani wakawa wanasema katika watu wale wanawake wa kule Badia, wakawa wanasema wengine, nendeni kule anapochunga Halima mbuzi wake, na nyinyi kachungeni kule kule. Basi wakawa wanachunga kule sehemu ambayo anachunga Halima mbuzi wake. Basi wanarudi mbuzi wao wale wanawake wengine wanarudi hali ya kuwa wana njaa vile vile, lakini wanarudi mbuzi wa Halima wale ya kuwa wameshiba. Na hiyo ndio tunaona katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anamuinua yule ambaye amemchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kuendelea katika kipindi cha 17. Usiache kufuatilia vipindi vyetu. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
في الوفاء كان في عطفه لليتامى.